Sasa ni kama tumefika tu mwisho, lakini tunajua ya kwamba ni sisi tumefika mwisho, Mungu hajafika mwisho. Na Mungu ni mwema kwa sababu aliona hata mwenye alichukua huyo mtoto na mpaka saa hii anajua penye huyo mtoto wako na anajua vizuri sana vile huyo mtoto yani afya yake iko ama anajua.
Tuseme wewe ndio umeshikilia hiyo familia.
Mimi ndio nimewashikilia.
Ombi yako ni gani?
Ombi langu ni kama kuna mtu anaweza niona mimi shosho ya Joseph Mung'ura. Uchungu ninasikiaga ya. Tafadhali, tafadhali nasema hivi. Hata kama mtu anaweza niona, aone ni kama niko sawa, aone niko na nguvu. Hicho ni kidonda ambacho mtu hawezi jiponya. Kupona ni Mungu tu. Kupona ni Mungu tu. Kwa majina naitwa Tabitha Wangari Muchiri. Niko na watoto na wanakaa Langas, Eldoret, na kuna mmoja ambaye mtoto wake alipotea, anaitwa Susan Wambui, ako na watoto watano, na mtoto wake last born yeye alipotea kijana, alikuwa na miaka 4 na alipotea masaa ya saa 5 saa 6, anaitwa Joseph Mung'ura.
Anaitwa nani?
Alipotea masaa ya saa 5 saa 6 hapo hivyo. Watoto ndio walikuwa na yeye, na kama kawaida walikuwa wamewachiwa kazi. Kuna kijana mkubwa ni yeye alikuwa atengeneze nyumba, na msichana alikuwa anaenda kushukwa nywele. Na wakati walifikiria mtoto, wakaenda kumtafuta akuje akunywe chai akioga. Lakini wakati walimtafuta wakamkosa. Baba yao huwa anakuja saa 6 akuje awalishe. Wakati alikuja akapata mtoto hayuko. Walijaribu kutafuta mtoto wakamkosa. Baba yao akachukua hatua ya kwenda kujulisha mama kazini, kwa sababu mama yake anafanya kazi ya hoteli. Na wakati alijulisha mama, walikuja nyumbani, wakaenda kwa maanti ya mtoto, kwa anko, wakidhani maybe watoto wa anko na anti walipita hapo na mtoto akaweza kuwafuata, although walikuwa wanajua vizuri huyo mtoto si rahisi aende mahali kama mama yake hayuko. Wakamkosa, na wakati walipomkosa waliambiwa kuna kanisa watoto walikuwa wameenda ya Saturday. Wakaenda mpaka kwa hiyo kanisa wakidhani pia alifuata watoto wenzake, hawakumpata, wakamkosa. Walinijaribu sana na simu siku hiyo, hawakunishika kwa sababu pia mimi naye nilikuwa nimeenda kanisa. Lakini wakati waliponipata, walinipata masaa ya saa 3. Wakinipata wakanielezea vile mtoto alipotea na kufika hapo hawajampata. Okay, mimi hatua yenye ningechukua kwa sababu niko mbali nao, niliona kitu cha kwanza niombe, nifunge huyo mtoto mahali alipo na akuwa ameangukia mikono mzuri. Huyo mtoto nililala tu kama nimekesha kwa maombi, nao wakalala wakitafuta mtoto na wakaenda wakaripoti post Langas na wakapewa ubi namba, wako naye. Usiku mzima walitafuta mtoto hawakumpata. Mimi naye nikaamuka kuanzia saa 7 ndio nilitoka hapa Nakuru nikaenda Eldoret kutafuta mtoto.
Sasa hiyo ni Sunday.
Sasa hiyo ni Sunday.
Na hii Saturday ndio walienda wakaripoti.
Walienda wakaripoti baada ya kuona kabisa hawaoni mtoto.
Waliripoti kama saa ngapi?
Ni waliripoti jioni na giza wakati waliona hawaoni mtoto.
Ndio.
Na wakati nilitoka hapa nikafika kule, ukweli nikakuta mtoto hapatikani. Hiyo ni siku ya pili, Jumapili.
Jumapili sasa.
Na tulilala tu tumekesha kwa sababu nilifika kama masaa imeenda. Na Monday tukaamka kutafuta mtoto, but hapo kuna mtu alijitokesha.
Kabla Monday, hii Sunday walikueleza wamefanya nini na nini?
Ni Sunday sasa mimi vile nilifika, nilikuta tu bado wanaendelea kutafuta mtoto lakini hawajampata. Monday tukaamuka. Lakini msichana akaniambia kuna mtu amekuja amemwambia anaweza mtolea mtoto mahali penye yako na agoje Monday saa 12 mtoto atakuja.
Huyo ni nani?
Sasa alikuwa alipati huyo mtu alipata, aliletwa na mama rafiki ya msichana yangu. Alikuja through huyo mama, anambebaga saa 11. Huyo mwanaume ni wa boda, anabebaga huyu mama saa 11 asubuhi, anampeleka mahali panaitwa Lifaru Hospital kwenda kuuza chai hapo asubuhi, na anamuendea masaa ya saa 5, saa 6 anarudisha huyu mama.
Ndio.
Na hiyo masaa yenye huwa analete huyo mama, hiyo masaa ndio mtoto alipotea, na yeye mwenyewe anasema ya kwamba anaweza toa mtoto mahali penye yako ama aambiliane penye yako. Na wakati alisema hivyo alitufanya tuache kutafuta mtoto kwa sababu alituhakikishia lazima huyo mtoto atarudi.
Na huyu mama ni wa wapi?
Huyo mama ni wa hapo around, ni jirani ya msichana yangu.
Ndio.
Anaitwa Mama Mose. Na wakati walistop kutafuta mtoto kwa sababu tuliona yeye ni kama anajua kabisa mtoto wako, alisema huyo mtoto mwenye alimuiba amemficha, hajapelekwa mahali, ako hapo around. Na msichana alirudi mpaka post na akawaambia hivyo.
Na huyu mama Mose alipataje hiyo ripoti?
Wanajuana na huyo mama na huyo mzee kwa sababu ni yeye anambebaga kama boda, akimpeleka penye anauziaga chai na anamrudisha.
Sasa huyu wa boda ndiye inasemekana anajua kwenye mtoto yuko.
Yeye ndio alikuwa anasema anajua kwenye mtoto wako.
Alisema anajua kwenye yuko kivipi?
Alisema yeye anaweza omba na aonyeshwe penye mtoto wako, na akasema yeye ameomba na mtoto anajua penye yako, na akasema penye amefungiwa.
Sasa hiyo ni Monday.
Sasa hiyo ni Monday. Na alikuwa amesema hiyo Monday mtoto atakuja saa 12 ya jioni, na mtoto hakukuja.
Ehe, nini ikaendelea? Ehe, ndio.
Akarudi akasema Tuesday ikafika. Msichana akampigia simu, akamwambia uliniambia mtoto atakuja jana na mimi niligoja na mtoto hakukuja.
Ndio.
Akamwambia hapana, we nipe risari moja alafu nitakupigia, unipigie. Hakuwa akisema atapiga, alikuwa anaambia msichana unipigie. Naye msichana kwa sababu kusema ukweli anaona pasa amepata msaada, alikuwa akikaa akiangalia saa. Risali moja ikiisha anampigia. Anamwambia we goja, bado ninataka mtoto atatoka tu, mtoto anakuja. We goja mtoto, mimi nakuhakikishia mtoto wako atakuja. Aliendelea kusumbua hivyo, lakini mimi huwa siaminingi hivyo, na nikafika mahali mimi nikaambia msichana huyu kama ana kusumbua akili. Na kitu iliyoko kufika hapo, wacha nichukulie mimi niongee na yeye. Kwa sababu mimi nilikuwa nimenyamaza, nimekaa kando, yeye adili na yeye, mama adili na huyu mzee, mama mtoto. Wakati mimi niliingililia nikamwambia nimepata unaambia msichana ya kwamba mtoto atapatikana. Na tangu umwambie hivyo kuanzia Monday tumegoja mtoto hakuji. We sema kama unajua kwenye mtoto wako, hata kama hutamlete, hata kama hatakuja, tuambilie penye yako, sisi wenyewe tutamuendea hapo penye unasema hako. Akasema nyinyi munipee tu muda. Sasa saa hiyo ilikuwa Wednesday. Akasema munipee muda sasa kuanzia saa 2 kufika saa 8 ya usiku, mimi munipigie simu niwaambilie mtoto penye mtamuendea.
Saa 8 ya usiku.
Saa 8 ya usiku.
Ndio.
Hata hatukulala. Tulilala kama tumekaa chini tukigoja atuambilie. Kufika saa 8 akapigiwa simu hakushika. Saa 9 akapigiwa simu hakushika. Saa 10 akapigiwa simu hakushika. Alirudi yeye mwenyewe kupiga simu saa 11. Kupiga simu akasema niliona simu yako, anaambia mama mtoto, niliona simu yako lakini sikuweza kuishika. Na sasa ninataka kukuambilia penye mtoto wako. Sasa sijui mama mtoto ni wasiwasi ama ni nini. Anajaribu kuambiliwa penye mtoto wako na yeye ni kama asikii. Anamrudishia ati na yeye anamwambia fanya aje, we kuja kona, ukifika kona naye huyu mama mtoto yani ni kama hasikii, anamrudishia. Tukamwambia we nyamaza, ugoje, unaambiliwa mtoto penye tunamuendea. Yeye ndio akamwambia ati unasema nini? Huyu sijui alisensi nini. Akakata simu. Kupigiwa tena hakushika. Akapigiwa tena ndio alishika, akasema tukutane kona. Na alikuwa anasema anataka huyo mtoto amtoe kama kuna giza haionekani. Sasa msichana akamwambia unaniambia wewe hutaki watu waone na unaniambia tukuje saa 1, saa 1 hiyo si watu watakuwa wameamuka. Akasema hapana. Sasa nyinyi kujeni tu saa hii. Kwa sababu yeye alijua msichana ako peke yake. Msichana akamwambia basi tukutane. Nikamwambia msichana wewe enda na sisi tuko nyuma yako. Na usiogope. Penye atakuambilia mtoto usiogope. We uende, alafu sisi tuko nyuma. Tutaona tu vile mnaenda. Tulienda kona na tukapangana.
Na hakukuja hiyo saa 12. Na hakukuja hata hiyo saa 1. Alirudi kukuja saa 3. Kukuja saa 3, msichana akaenda wakaongea na yeye. Na msichana akamwambia hata tuko na mama yangu. Ndio wakaniita. Kwenda akasema pahali penye mtoto wako ni mahali riski sana. Na hapataki mchezo. Panataka mtu mwenye ako na roho ngumu. Na hapataki kelele. Ni tuende tu na mnyamaze, na ni mahali mtakaribishwa hata mtapewa chai. Lakini hata tukiambiwa tutapewa chai na sisi tunajua penye roho yetu iko na vile imefinyika, hatuwezi ongea kwa sababu yetu haja yetu ni tuende tuone mtoto na tuende tumchukue. Sasa ni kuvumilia tu na kunyamaza. Akatuambia sasa mjitayarishe twende niwapeleke. Kidogo tena akabadilisha.
Sasa hiyo ni asubuhi ya siku gani?
Asubuhi sasa ilikuwa ya Wednesday.
Wednesday sasa. Ndio.
Akabadilisha, akasema hapana. Huyo mtoto amedhoofika. Kuna vile amedhoofika, madawa zenye anapewa ni kama amedhoofika. Kwa hivyo sasa hata mkienda mkimuona inataka mtu mwenye ako strong. Mimi ndio nilimwambia kama shosho ya mtoto, mimi sina shida na nimekubali. Vile nitakuta huyo mtoto wako, awe uhai, awe amekufa, nimekubali. Bora nione mtoto vile yako, nimekubali yote, yani matokeo yote mimi nimekubali. We twende tumuone vile yako, tumekubali na tumekubali. Iwe ni maiti, iwe ni ako uhai, iwe yeye hana nguvu ama ako aje, sisi mtoto yetu bora tumuone. Akanyamaza, akasema awekewe pikipiki mafuta. Ni Mluhya na bwana ya msichana yangu pia ni Mluhya. So alikuwa anajaribu kuongelesha bwana ya msichana yangu Kiluhya. Sasa naye bwana ya msichana yangu ananiambia, mam, ameniambia nimwekee mafuta kwa pikipiki ya 200. Nikamwambia ni sawa, we mwekee. Akawekewa mafuta ya 200 kwa pikipiki. Akanyamaza, akaambia bwana ya msichana yangu, si wewe ndio baba mtoto? Bwana ya msichana yangu akamwambia yeye. Akamwambia si unajua mtoto wako? Akamwambia yeye. Akamwambia na mtoto si anakujua? Akamwambia yeye. Akamwambia sasa we twende na wewe. Sasa mimi nilifika mahali nikastuka nikashindwa. Mbona alikuwa amesema twende wote na imefika mahali tena si twende wote, anataka waende na baba mtoto. Mimi kwa mawazo yangu kama mtu niliona maybe hata yeye anaweza enda pia tuanze kumtafuta. Nikamuuliza kwani lazima muende na baba mtoto peke yake? Hatuwezi enda mpaka mimi? Akasema hapana, hapo hakuna shida, tunaweza enda. Nao hao wengine wakasema pia hata mimi niko strong, tutaenda. Wakati alisikia tunaenda sisi wote, akasema wacheni niende nivae nguo za kazi alafu nikuje. Tukamuuliza unaenda si ungeenda tu tuonyeshe? Akasema hapana, wacheni mimi niende alafu ninakuja ninawapigia simu tukutane niwapeleke penye mtoto wako. Na akaenda Hiyo Wednesday.
Hiyo Wednesday.
Sasa hiyo Alikuwa amefika saa 3 na alitoka hapo kitu saa 4.
Ni saa ngapi mnaachana?
Sasa akasema ameenda kuangalia, ameenda alafu arudi ndio akuje aende atuonyeshe kwenye mtoto wako.
Na ni jamaa wa hapo area?
Alikuwa yeye mwenyewe alikuwa anakaa KCC venye huku pandi ya Flax.
Ndio.
Si KCC, Flax.
Flats.
Lakini mama mwenye alikuwa anakuja kumbeba akimpeleka kuuza chai Rifaro, yeye ndio wa area.
Ndio jirani hapo.
Ndio jirani ya msichana. Sasa wakati alienda, sisi tukaambiana basi turudi nyumbani kwanza, alafu akitupigia simu turudi. Na akaenda. Hatukukaa, tulifika nyumbani na tukarudi kona ndio akikuja atupate.
Na hapo kona ni kama umbali wa kiasi gani?
Ni mbali na nyumbani. Ni mbali kiasi.
Ni mahali unaenda kama muda gani?
Unaweza tumia kama dakika ngapi? Ni karibu 1 hour. Kama unatembea na miguu.
Ndio.
Unaweza tumia 1 hour kama unatembea na miguu, lakini kama ni piki ni kama 30 minutes.
Okay, so mkarudi nyumbani tena mkarudi Ndio.
Tukarudi hapo kona. Sasa kazi ilikuwa ni kumpigia simu, tunamuuliza uko wapi? Akatuambia ninakuja. Wakati ilifika masaa ya saa 8 ikienda saa 9 ndio akatuambia mimi piki yangu imeharibika. Sasa niko garage lakini bado ninakuja. Tulimgoja, tukampigia tena. Akasema sasa mnaweza nipee mtu mmoja. Tuliona kama alikuwa na nia. Kwa sababu alisema maybe apewe mtu mmoja aende asimamie piki ikitengenezwa ndio yeye akuje atupeleke kwenye mtoto wako. Tukamwambia ina shida, tuko wengi, tunaweza kukupatia huyo mtu mmoja. Wakati alisikia hivyo akatuambia mnigoje kwanza.
Tena yeye mwenyewe akapiga simu akasema, hapana, nimepata rafiki yangu amenipea piki yake nikuje naye na yeye abaki akichunga hii yangu, ninakuja. Tukamwambia sawa. Kufika saa 10 ndio alisema, alitupigia simu, alipigiwa simu akaulizwa, bado kweli unakuja? Na venye tumekugoja hata hatujakula, tumeshinda tu hapa. Akasema hapana, mimi ninaona kama ninaogopa, naona manguvu za huku kwenye mtoto wako nikienda ni mimi zitanirudia na zitanimaliza. Na kutoka hapo sasa akaanza kuruka hivyo, akasema yeye anaona huku anasikia hata anasikia kutamuka penye mtoto wako, ati anasikia akinyongwa, anasikia kitu ikimnyonga, alafu hiyo maneno inarudi, na anaona akitoa huyo mtoto hiyo nguvu itamrudia na yeye ndio atamalizwa na hizo nguvu. Na akasema huyu mtoto penye yako pesa yake already imekuliwa. Alisema pesa ya mtoto wa mwenye alichukua mtoto amempeana already, pesa ya mtoto amepewa pesa, yeye ashakula pesa zake. Sasa wakati ilifika hapo tukasumbuana hiyo siku ya Wednesday yote, tukaachana naye. Sasa ilibidi ni mpaka atafutwe kulingana na maongeo yake, tukaona ni mpaka atafutwe, apelekwe polisi penye tulikuwa tumeripoti post, ili aweze kutuelezea vizuri, kwa sababu hatukumuelewa. Yeye ni mtu mkubwa, ni mwanaume na ni mtu anaonekana ameitwa baba, anajua uchungu ya mtoto, hawezi risk kutuambilia ati anajua penye mtoto wako na akuwe hakuwa akijua. Na masaa mtoto alipotea ni masaa yenye yeye anaendaga akirudisha huyu mama. Hiyo ndio masaa yenye mtoto alipotea. Na kabisa mtu mkubwa na si kuruka ameruka kichwa, hawezi kusema anajua penye mtoto wako na hajui. Ni mpaka sisi, mpaka maongeo yake ilikuwa inatuonyesha kabisa anajua penye mtoto wako. Baba mtoto aliamka asubuhi na hakusema penye ameenda, na yeye anabebaga buda, tukadhani ameenda tu kazi. Kwenda alirudi na sisi naye tukaamuka. Ilikuwa tuende tuone hapo Rifaro penye anapelekaga huyo mama. Huyo baba mtoto alienda hapo Rifaro akakaa. Naye huyu akakuja akamuona. Sasa alibidi aitane, akasema amemuona. Alienda akashikwa na baba mtoto na anko ya mtoto na semeji yake mwenye pia ameoa msichana yangu, wakamlete. Sasa wakati walimlete, sisi tulikuwa post na dada yangu na mama mtoto na anti ya mtoto. Wakanipigia simu wakaniambia huyo mtu tumempata na tunamlete. Sasa mimi nikadhani watamlete polisi, kwa maana mimi nia yangu kama mzazi nilitaka akuje atuelezee penye mtoto wako, hata aelezee mapolisi. Nao hawa walimpeleka direct stage kona. Venye walimpeleka kona, wakaenda watu wakamsingira. Wakaanza kumpiga, wakasema lazima utupee mtoto. Sasa wakati niliambiwa amepelekwa kona, obvious mimi sikutaka atikue ni apigwe ama auawe, juu hata akipigwa na auawe na hajatoa mtoto bado hasara itakuwa kama mara mbili. So mimi nilijaribu kupembeleza mapolisi sana. Nikawaambia huyo mtu ameshikwa na venye ameshikwa penye amepelekwa kona na sitaki auawe. Nataka tu aletwe hapa. Mapolisi walikuwa wanakataa. Na nikawapembeleza mpaka OCS namuongelesha, sikujua ni OCS. Mimi namuongelesha kama polisi tu wa kawaida. Niliwapembeleza mpaka nikalia machozi. Nikawaambia twendeni, sitaki huyu mtu auawe. Twendeni tu tumuokoe akuje mahali hapa. Wakakataa. Mimi mwenyewe ndugu yangu, nilikuwa na ndugu yangu. Ndugu yangu akaniambia huyu mtu anaweza uawa. Nikamwambia tufanye nini? Mimi nikachukua pikipiki ingine ikanipeleka mpaka hapo kona. Nikamkuta yenyewe penye amewekwa anaambiwa atoe mtoto. Nilienda tu nikasimama mbele yake, nikainua mikono juu nikawaambia wacheni atuambie polepole. Kufika hapo dakika kidogo mapolisi wakakuja wawili. Sasa ilikuwa ni mng'eng'ano ya raia na mapolisi. Mapolisi wanataka wamuokoe ukweli wampeleke, lakini raia wanamkatalia mpaka atoe mtoto. So nikajaribu kupembeleza raia wawachane na yeye aende polisi ili atuelezee vile alikuwa anatuelezea kwa simu. Sasa raia walikataa kabisa. Polisi kwa sababu walikuwa na pikipiki, mimi nikienda kuokoa huyu mtu walijaribu kama mguu ya pikipiki ikakuja ikaniguza mguu, nikasikia nitakanyagwa. Sasa nikiisukuma, kumbe polisi alifikiria mi bado nina deal na huyu mtu kumpiga. Lakini kitu walifanya, walishuti juu ndio watu watawanyike waweze kupenya. Na watu wakatoroka, wakapenya na huyu mtu wakampeleka post. Sisi tuwafuate. Kuwafuata walienda sasa mapolisi wakanigeuka, Wakaanza kusema ni mimi niliambia watu wampige. Nikawauliza, niliwaambia wampige na mimi ndio nilikuwa nimewapembeleza hapa, tuende ndio tuende tufanye nini? Tumuokoe asiuawe. Imeendaje tena mnasema ni mimi? Waliniweka, wakaniambia hata mimi niwekwe ndani. Tukawekwa ndani na huyo na msichana na mama mtoto. Tukafungiwa mahali pamoja. Na mtu alikuwa anajaribu sana kuniambia, mama, siwache tuongee. Nikamwambia hakuna kitu tunaongea na wewe. Hata kama kuna kitu tutaongea ni mtoto. Sioni ni nini ingine unaniambia tuongee na wewe, ni mtoto. Tukakaa hapo, yenyewe mimi nakuaga na shida ya ulcers na mgongo huwa inaniuma. Na ziliamka tu ikaanza kuniuma. Tukakaa ndio kidogo nikaambiwa na mapolisi tutoke tuende hapo nje. Wakarudi wakaita mama mtoto na baba mtoto. Wakamwambia waende waandike statement. Wakaenda wakaandika, wakaambiwa waende watoto wenye walikuwa na mtoto akipotea.
Sasa hii ni saa ngapi mko kwa station?
Sasa saa hiyo ilikuwa kama kitu saa 7 hivi, saa 6.
The same Wednesday.
The same Wednesday.
Ndio.
Sasa wakati waliitwa na wakaambiwa waende watoto wenye walikuwa na mtoto, wakakuja na wakaandikisha statement.
Hawa mandugu zake.
Mandugu zake za mtoto na mama mtoto na baba mtoto, kila mtu vile ilikuwa mtoto akipotea.
Ndio.
Na wakati waliandikisha, tuliambiwa sisi twende nyumbani, turudi kesho yake asubuhi.
Thursday.
Thursday. Kurudi Thursday, tulikuta mapolisi wametugeuka. Juu mimi wakati nilifika, nilikuwa mimi, ndugu yangu na dada yangu, mama mtoto na sasa hawa madada zake na mandugu zake wengine. Sasa walianza kusema ati sisi tulikuwa tunataka kuua mtu kona. Hata huyo mtu aliachiliwa na aliachiliwa na pay bill. Na mtu hata kama ameua anaachiliwa tu na pay bill.
Bond ama pay bill?
Walisema pay bill.
Pay bill.
Sasa wanaongea tu na mimi nimesimama, nikadhani hawanijui, yani wamenisahau.
Ndio.
Kumbe wanaongea nikiwa hapo nisikie already huyu mtu aliachiliwa. Mimi sikuuliza kitu.
Na ni wewe wanaambia saa hiyo?
Walikuwa wanaambia mtu mwingine alikuwa hapo.
Ndio.
Na mama mwingine alikuwa ametusindikisha. Mimi sikuongea kitu, nikanyamaza. Sasa madamu mwenye alikuwa na hiyo kesi anaitwa Madamu Manyasi. Akakuja. Anaitwa Manyasi ama Mapenzi, kitu kama hiyo. Akakuja, akauliza, hawa nani amewaita? Mumekujia nini? Mumekuja kufanya nini? Ni tukawaambia, si mlituambia tukuje leo asubuhi? Nani aliwaambia mkuje? Mkuje mfanye nini? Huyo mtu hata aliachiliwa jana. Sasa sisi tukajiuliza aje, mbona aachiliwe na hatujaambiwa vile amesema ama hajaulizwa swali yoyote tukiwa na hajapelekwa kotini? Wakati tulitaka kufuatilia sana, walitufukuza. Mapolisi walitufukuza. Wakati walitufukuza sisi tulienda, ni kitu mimi niliwacha kama nimewaambia, niliwaambia huyo ni mtu na ni mtoto na damu yake itajitetea. Hiyo ndio maneno yenye niliwacha kama nimewaambia Hapo kwa station.
hapo kwa station. Ndio.
Huyo madamu akaniambia, we mama, unataka kusema ati sisi tulihongwa? Nikamwambia sijaambia mtu amehongwa na sijasema kuna mtu amehongwa, lakini kitu ninasema nasema hivi, huyo ni mtoto na damu yake itajitetea. Sasa mimi nikaenda, sikuwa na otherwise, kwa sababu sasa imesemekana aliachiliwa na aliachiliwa na pay bill, na hata mtu kama ameua anaachiliagwa tu, hawezi kosa kuachiliwa. Cash bill, walisema ni cash bill, si pay bill. Walisema Cash bill.
Cash bill. Okay.
Walisema ni cash bill.
Ndio.
Na hata kama mtu ameua anaachiliagwa na anaweza waachiliwa. Huyo mtu kujaribu kumpigia na hiyo namba yenye walikuwa wanaongea naye na msichana, akakuwa mteja. Sasa wakati alikuwa mteja, hata wa leo tukipiga inakuwaga tu mteja.
Kidogo tu. Sasa hapa wakati mnatoka kwa station ilikuwa siku gani?
Ilikuwa Wednesday.
Wednesday ndio mlikuwa pale.
Ndio tulikuwa pale, tukaambiwa turudi Thursday.
Kesho yake. Thursday ndio.
Sasa Thursday ndio tulitoka kabisa. Hatukurudi tena.
Hiyo ilikuwa date gani? Ilikuwa
Kwa sababu alipotea Saturday. Saturday ilikuwa date 5.
Date 5.
Kwa hivyo Monday ilikuwa date 6.
Sunday ndio ilikuwa 6.
Sunday ndio ilikuwa 6.
Ndio.
Sunday ilikuwa 6, Monday ilikuwa 7.
7.
Alafu Wednesday ilikuwa 8.
8.
Thursday ilikuwa 9.
So hapo mnatoka ikiwa on Thursday. Ndio.
Hatukuweza kurudi tena, although mama mtoto huwa anarudi. Na yeye ako hivyo, alikaa ni kama ako na depression, but huwezi jua kwa sababu we unaona ni mtu wakati maneno ya huyo mtoto ikimrudia, kuna vile huwa anajihisi.
Ndio.
Sasa pengine ukuwe karibu na yeye ndio uelewe.
Na hii wakati mnatoka pale kwa station, umesema ilikuwa mwezi gani?
Ilikuwa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 last year.
Last year. Kwa mwezi wa 5.
Aya, so baada ya hii mwezi wa 5 last year, wao hiyo Thursday ndio sasa ulimalizana pale kwa station.
Ndio tu, Kwa sababu walituambia wamemuachilia na yeye ameenda. Sasa hatungeweza kurudi tena.
Kuna hatua nyingine yote hawa wazazi wa mtoto walichukua baada ya hapo?
Hakuna la udhu, kuna mtu alikuwa amejitokeza, simjui, sijamuona, lakini msichana alinipigia simu akaniambia kuna mtu ambaye ameambiwa, amepewa namba yake penye mtoto wake anasomeaga, mkubwa grade 10, anajua story ya mtoto vile alipotea huyo madamu, lakini akamwambia wacha nikupee namba iko hapa upigie mtu anaweza kukusaidia. Na akapewa namba akampigia na wakapatana. Sasa wakati walipatana akamwambia ninasikia mtoto wako alipotea, akamwambia yeye. Akamuuliza uliza vile alimuelezea, akamwambia hapana, hii ni serious case, twende mahali uniambie vizuri. Wakaingia kwa hoteli wakikunywa chai. Sasa akamuuliza, akamuelezea vile mtoto alipotea na akamwambia wakutane kesho yake polisi. Sasa kukutana polisi, msichana yangu kwa sababu akienda, unajua hata mimi mwenyewe nikienda saa hii hiyo polisi wananijuanga na msichana yangu wanamjua na huwa wanatukemea. Sasa wakati msichana yangu alienda, alijificha, hakutaka kujitokeza kama huyu mtu hajafika.
Alijificha?
So hakutaka kujitokeza peke yake kwa sababu anaogopa mapolisi. Alikaa mahali ajifiche ati ataona yule akipita waende na yeye. Kumbe naye huyu alipitia njia nyingine, ako polisi anagoja yeye, anagoja msichana. Naye msichana amekaa kwa barabara. Sasa huyu akakaa sana, masaa yake ikamuendea. Na msichana hafikiri na hakumbuki anaweza mpigia simu amuulize penye yako. Sasa wakati alikumbuka anaweza mpigia simu, yule akamwambia mimi niko polisi na nilifika mapema, nimekugoja na sikuoni.
Sasa
Akamwambia niko kwa barabara.
Ilikuwa lini hiyo?
Si kitambo, although sasa sijakumbuka ni mwezi gani, lakini ni huu mwaka.
Hii mwaka sasa.
Hii mwaka. Ni mwezi sijui, lakini si kitambo.
Ndio.
Ni juzi tu. Akamwambia we kuja. Sasa wakati walienda wakafika kwa mapolisi, aliniambia ati hawa mapolisi walikuwa wakali, wakaambia huyo mtu hata mama yake alitusiana hapa, hata sijui alifanya nini, but kulia nililia sana na uchungu. Nilisikia uchungu sana kwa sababu niliona mimi ndio wanafaa kunisaidia tujue venye mtoto wako, na tumewapelekea mtu anaongea na anasema kabisa huyu mtoto atapatikana na ninamuona, ninajua penye yako. Lakini sasa tukitoka, mimi ninaweza sema ni hongo walichukua hiyo yenye wanasema ati hawakuchukua. Naweza sema ni hiyo walichukua kwa sababu hawangemuachilia kama haijajulikana, na hawawezi kuniambia ati alitoa cash bill na ni mtoto si kondoo imepotea ati wakamuachilia shwari. Na hawawezi waachilia huyo mtu hata kama mama ya mtoto hayuko ama mimi ama baba ya mtoto. Tujue huyu mtu alikuwa anaongea hivyo ni kuruka, alikuwa ameruka kichwa, kwa sababu ni mtu mkubwa mwenye anaonekana pia anaitwa baba. Ni mtu anaonekana anaweza kuwa na hiyo uchungu ya mtoto pia, na anaweza hisi hata kama si mtoto wake, ahisi tu ile uchungu ya mtoto ya kwamba huyu ni mzazi analala hajui mtoto wake ako wapi, anapika chakula ati apakue, hawezi kula na hajui mtoto wake anakula nini, na ni mtoto mwenye hata hakuwa amefika kutumwa hata duka peke yake. Mtu mkubwa anaendaga anaambiwa maybe alienda kutafuta kazi. Msichana anaendaga anaambiwa maybe aliolewa, lakini haka ni katoto kadogo kenye hata akajui kutumwa mpaka duka. Alafu polisi akwambia ati tulimuachilia na cash bill. Hiyo iwezi lete na haikulete, na waliniwekelea mimi nilitusiana, lakini mimi mdomo yangu si ya matusi, mdomo yangu ni ya maombi, si kutusiana. Na sasa vile walitukemea hivyo, msichana anakuwaga muoga, na vile walienda na huyo mtu pia alisema ati huyo mtu alienda akaambiwa sijui matusi nini nini nini, na mpaka tulikuwa tunawapea mpaka hizo voice za huyo mtu. Nilikuwa nikiwaambia ndio hii simu tulikuwa nikidabu huyo mtu venye anaongea. Wanasema siku hizi hatusikilizagi voice, hatuitaki, wanasukuma simu. Sasa huyo mtu na yeye naye mimi sijui vile ilienda, kwa sababu sasa msichana yangu aliniambia akimpigia simu hashiki na alinyamaza tu.
Sasa mimi nikamwambia nipee hiyo namba kwa sababu huwa siingililii tu kwanza. Akanipea, nikampigia juzi. Aliniambia kwa mahali kwa mkutano, akimaliza mkutano atanipigia, hajanipigia. So sasa sijui ilienda aje. Tumefikisha tu.
So na huyu mwenye alikuja kwa station, kuna anything aliwasaidia nayo? Huyu alikuwa wakutana naye kwa station?
Alifikisha tu hapo, alinyamaza tu, walienda akaambiwa ati huyu mama yake alikuja hapa walitusiana. Sasa yeye vile alienda akanyamaza, msichana akimpigia simu hashiki. Mimi ndio nilirudi kumfuata na simu baadaye, kwa maana mimi hatukuwa tumeongea na yeye. Venye nilimuelezea mimi ni nani na vile alikuwa anataka kutusaidia kulienda aje, aliniambia ako kwa mkutano, akitoka mkutano atanipigia, hajawahi nipigia.
Oh, ndio huyo.
Eh.
Oh, na huyu jamaa wa boda pale kwenye alikuwa akisema kwamba pesa ya mtoto ishachukuliwa, nimeshakuliwa. Alikuwa anamaanisha nini?
Sasa hapo ndio tulikuwa tunataka mapolisi watusaidie. Aambie mapolisi hivyo, alafu sasa mapolisi tulikuwa tunachukulia ya kwamba wao wako na hekima kutushinda, aseme mtoto pesa yake imechukuliwa aje na imekuliwa na aje, na kwa sababu akisema hivyo anajua mwenye anachukua mtoto na mwenye amekula pesa yake amtoe. Kwa maana ndio ninarudia hiyo, nasema aje, ni mbaba alikuwa mkubwa. Mbaba mwenye anaonekana ako na akili na anaweza kuwa na uchungu ya mtoto pia kama mzazi. Kwa hivyo si kuruka, alikuwa ameruka kichwa. Na kama ni kuruka kichwa, mapolisi wenyewe ndio wangempeleka hospitali ajulikane aliongea hiyo kama ameruka kichwa. Na ameruka kichwa sawa, hatukatai. Ameruka aje kichwa, analeta hiyo maneno aliijua aje na akaishika kuiongea hivyo. Kitu inaonekana ni kitu real, si kutafutililia kusema mtoto anajua penye yako na anaweza mtoa.
Saizi tuseme imepita mwaka tangu mtoto apotee.
Imeisha mwaka moja, iliisha mwaka huu tarehe 10 mwezi wa 5.
Mnafikiria kufanya nini?
Sasa ni kama tumefika tu mwisho, lakini tunajua ya kwamba ni sisi tumefika mwisho, Mungu hajafika mwisho. Na Mungu ni mwema kwa sababu aliona hata mwenye alichukua huyo mtoto na mpaka saa hii anajua penye huyo mtoto wako na anajua vizuri sana vile huyo mtoto yani afya yake iko ama anajua.
Tuseme wewe ndio umeshikilia hiyo familia.
Mimi ndio nimewashikilia.
Ombi yako ni gani?
Ombi langu ni kama kuna mtu anaweza niona mimi shosho ya Joseph Mung'ura. Uchungu ninasikiaga ya. Tafadhali, tafadhali nasema hivi. Hata kama mtu anaweza niona, aone ni kama niko sawa, aone niko na nguvu. Hicho ni kidonda ambacho mtu hawezi jiponya. Kupona ni Mungu tu. Kupona ni Mungu tu. Ui Ngai. Ui Ngai. Aiya, ai. Ui Ngai. Ui Ngai. Aiya. Haikuwagi rahisi. Haikuwagi rahisi. Hata kama tumenyamaza, haikuwagi rahisi. Huyo ni mtoto. Woi Ngai. Mtu anaweza tupa kondoo, anaweza tupa ng'ombe na asahau, lakini kutupa mtoto si kitu rahisi. Tutapona siku tutaona huyo mtoto. Tafadhali, hata kama ni maiti, hata kama atakuwa ameoza, ni kama mioyo itapona kidogo. Ngai. Kwa saa hii hakika kabisa, hata kama tunaweza kuwa tukiongea tukicheka, na hilo jambo linikujie na kuwaga mgonjwa hapo na hapo, na siwezi julisha watu ni nini imenishika, inanikula tu peke yangu. Oi, inatuumizaga.
Kama umeona huyo mtoto, kama ni wewe uko na yeye, hatuna maneno, hatuna kesi. Turudishie tu huyo mtoto, tutafurahi, tutakushukuru. Ngai, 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 Mwathani Jehova, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana Mwathani, ũiguĩra ngoro ici citũ tha Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ũi Mwathani, ũrotũiguĩra tha tu Ngai. Aya. Ui. Tunaomba tu kama kuna mtu yoyote anaweza kuwa ameona huyo mtoto aturudishie. Mawazo zetu na roho zetu zipone. Tutafurahi, tutashukuru Mungu. Na tafadhali, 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 tafadhali tu Ngai, tuliumbwa tukiwa wanadamu, heri tuwe tukihurumiana. Kama uko na hiyo roho ya kuchukua mtoto wa mtu, na kuomba uache, na kuomba uache, kwa sababu uchungu ambao unaacha katika mioyo ya wazazi na familia si uchungu kidogo. Heri mtoto ama mtu akufe, umuzike, ujue ulimzika, lakini si mtu kutembea na miguu ati hapatikani, hajulikani mahali alipo. Huyo ni mtoto mdogo, hakujua kutumwa duka, hakujua jambo lolote, hata si watoto wa kutembea mahali, walikuwa wanajua tu kukaa kwao na mama yao na baba yao wanawakuta. Sasa inakuwaga ni uchungu na maswali mingi ambapo hatuwezi jua vile tu inaweza kujibika ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tunajiulizaga alichukuliwa akapelekwa wapi, alichukuliwa anafanyiagwa nini, ama alifanyiwa nini? Maswali ambapo haitawahi toka kwa mioyo yetu, ambao haitawahi ondoka kwa mawazo yetu. Msaada tu ni mwenye ako na huyo mtoto aturudishie, tufurahi na hiyo maswali ijibike na roho zipone. Na ninawaomba tu, najua si mimi peke yangu, ni hadithi imeingia katika nchi yetu ya Kenya, watoto kupotea, na ni uchungu, tafadhali ni uchungu. Wenye wako na hiyo roho wawache na waokoke, watubu, waogope Mungu. Rudisheni tu watoto, kila mmoja mahali mtu anajua mlichukua mtoto, na huyo wetu mtuletee. Unaweza muweka mahali popote tu penye unajua atajulikana na atapatikana ya kwamba ni mtoto anatafutwa na tuweze kumpata. Na Mungu awasaidie sana wakati mnapotusaidia kuturudishia huyo mtoto, na Mungu awabariki mkiturudishia huyo mtoto tafadhali. Tumetembea hata kwa stesheni zingine za TV, tumeripoti, hatujafanikiwa. Tunagoja tu kutoka kwa mwenye ako na huyo mtoto, Mungu amuguze, amunene, aturudishie. Tupone tu. Mama yake aligonjeka, anakuwa na depression na ako na watoto wengine ambapo anatakikana awahudumie. Huyo ni mama pia ambaye ako na nyumba yake na inamuangalia, inamgoja aihudumie, lakini hilo jambo lilikuja kumutolea hiyo nguvu na kumuondolea hiyo uwezo ya kuweza kuhudumia familia yake. Mungu tu awasaidie na awakumbuke mkirejesha watoto ambapo kila mmoja amechukua.
Kwa mtu wote ambaye ako na ripoti ambayo inaweza saidia kupata mtoto,
Tafadhali anaweza tujulisha.
Kwa namba gani?
Anaweza piga 07 27 54 81 01.
Tena?
Anaweza piga kwa 07 27 54 81 01 ama 07 27 29 86 65. Mimi ni shosho ya mtoto kwa hiyo namba ya 8101 na 65 na 665 ni guka yake.
Na pia anaweza peleka hiyo ujumbe popote, anaweza peleka police station.
Mtu mwenye anaweza pata huyo mtoto anaweza kupeleka ripoti kwa polisi yoyote ambayo iko karibu na yeye, ama mahali popote pale unajua ya kwamba ukifikisha ripoti ya mtoto kama huyo ni kitu itajulikana na itadhihirika na mtoto tumpate.
Twende.
Tutashukuru kwa yoyote yule ambaye anaweza kuwa na ripoti ya huyu mtoto ama ataweza mpata mahali popote anaweza kuwa amewekwa.
Wewe ambaye unaweza kutana na mtoto kama huyo ambaye atawekwa mahali penye atawekwa na uweze kufikisha ripoti mahali popote pale unajua ya kwamba tunaweza fikiwa na ripoti ya mtoto tumpate, tunakushukuru na Mungu akubariki. Ama serikali mtusaidie tu, mtusaidie tu, mjitokeze muweze kutushikilia kwa njia yoyote ile kutafuta huyo mtoto. Pia Mungu atawabariki kama serikali yetu ya Kenya, iwe tu ni sehemu yoyote ile ya serikali, tunasema ya kwamba Mungu awaonekanie, kwa sababu pia huyo mtoto ni mwana Kenya, huyo mtoto ni mzee wa kesho, yeye ndiyo kiongozi wa kesho. Okay, ni asante, tunawashukuru Asulab TV kwa sababu ya kutupea nafasi hii ya kutusaidia kutafuta mtoto wetu. Mungu awabariki. Na Mung'ura alikuwa na miaka 4, kijana alikuwa hakuwa mnono na hakuwa mwembamba, hakuwa mweupe, hakuwa mweusi, alikuwa mchocolate. Hata kama alikuwa na hiyo miaka, alikuwa anaonekana ni mtu angekuwa na mwili kubwa venye alikuwa akiendelea kukua, hakuwa na mwili ndogo. Na tunashukuru sana hii Asulab TV kwa sababu wamekuja kutushikilia, wamekuja kutusaidia. Mungu awabariki. Na yoyote ambaye anaweza mpata, pia ukipata njia ya kujulisha hii TV unaweza wajulisha, kwa sababu pia watatusaidia. Mbarikiwe.